Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wa wilaya ya Songwe, naomba na mimi niungane na viongozi wenzangu wote waliokwisha kuzungumza katika hafla hii muhimu ya kusherehekea miaka 60 ya muungano wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwa na kauli mbiu isemayo miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu wananchi, tunaposherehekea miaka 60 ya muungano wetu, tuna mambo makubwa na mazuri yaliyofanyika katika taifa letu. Mmeshuhudia kwenye eneo la siasa tumefanya vizuri sana, tofauti na kipindi kile nchi zetu zikiungana. Leo tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais makini, Rais shupavu, mfano wa Afrika, ambaye amefanya mambo makubwa katika kipindi kifupi cha miaka 3 katika taifa letu. Ndugu zangu, mwenye macho haambiwi tazama, hususani kwenye wilaya yetu ya Songwe. Tumeshuhudia katika sekta ya elimu mambo makubwa na mazuri yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumejengewa madarasa ya kisasa, tumetoa miradi ya miundombinu ya madarasa ya kisasa katika wilaya yetu ya zaidi ya shilingi bilioni 3. Mfano mzuri ni shule ya msingi Kikuyuni. Majengo yana tiles, majengo yana aluminium, lakini kubwa kuliko yote, majengo yale ni ya kisasa ambayo ukilinganisha na miaka 60 iliyopita hizo shule hazikuwepo. Lakini tumeshuhudia kwenye eneo la elimu bure, mtoto alikuwa anazungumza hapa, mwanafunzi wetu. Leo wanafunzi wanaenda kupata elimu bure bila kujali huyu ni mtoto wa tajiri au maskini. Haya ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kwenye eneo la kisiasa kupitia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sekta ya afya, nyie ni mashahidi, kipindi kile hapakuwa hata na hospitali. Leo tunazo hospitali mbili na hospitali moja ya serikali. Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea zaidi ya shilingi bilioni 3.5. Tumejenga hospitali ya kisasa, kila mmoja anaiona kwa macho yake na tayari imeshaanza kutoa huduma kwa wanasongwe. Ndugu zangu, na kwamba haitoshi, nyie mmeshuhudia hivi ninavyozungumza na ninyi, katika wilaya yetu yenye vijiji 43 tuna zahanati 27 katika vijiji 27 kwenye wilaya yetu ya Songwe, na kwenye zahanati hizi amepeleka shilingi milioni 50 50 kila zahanati ili kuboresha miundombinu pamoja na kupeleka madawa pamoja na vitendea tiba. Ndugu wananchi, tuna vituo vya afya vitano vya kisasa, tumeletewa zaidi ya shilingi bilioni 2.5. Kila kituo kimegharimu zaidi ya shilingi milioni 500. Kazi yote ameifanya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia mapinduzi makubwa ya kisiasa ambayo yameweza kutuletea mwanamama shupavu Afrika ambaye ameweza kuyafanya haya ndani ya miaka 3. Ndugu zangu, nyewe mnajua wilaya ya Songwe tunategemea sana uchumi wa madini. Yamefanyika mapinduzi makubwa sana ya kuimarisha masoko, ya Miundombinu kwenye sekta ya madini, jambo ambalo limetutoa kwenye makusanyo ya shilingi bilioni 27 miaka miwili iliyopita. Leo tunakusanya zaidi ya shilingi bilioni 32, mapato yanayoenda moja kwa moja kwenye mfuko mkubwa wa serikali. Kazi hii imefanywa ndani ya miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan chini ya mwavuli wa Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao leo tunaadhimisha miaka 60 ya kuzaliwa kwake. Ndugu wananchi, kwenye eneo la utawala, nyie mnajua wilaya hii ilikuwa miongoni mwa wilaya ambazo zilikuwa mkoa wa Mbeya, lakini kupitia mabadiliko yaliyotokana na muungano mkoa uligawanywa tukapata mkoa wa Songwe, lakini wilaya ya Songwe ikaanzishwa mwaka 2016. Leo tuna wilaya ya Songwe ambayo sasa inasaidia kusogeza huduma za kitawala kwa wananchi wetu. Tunazo kata zetu 18, tuna vijiji 43, tuna vitongoji 205 na serikali inaendelea kupeleka huduma kule chini kwa wananchi. Lakini kwenye sekta ya barabara, nyie ni mashahidi, mji wa Mkwajuni umebadilishwa na TARURA. Kipindi cha nyuma Mkwajuni sio inavyoonekana sasa. Mataa yanaonekana, barabara za lami zinaonekana, lakini kubwa kuliko yote, hivi ninavyozungumza na ninyi, tumepata barabara ya kilomita 86 kutoka Mbalizi, Mkwajuni, Makongorosi, Sanza, kilomita 86 zinaenda kufungua wilaya ya Songwe. Kama mnavyoelewa, wilaya ya Songwe ni wilaya ya kimkakati. Haya yote yamefanyika chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, chini ya mwavuli wa muungano wa miaka 60 ambayo hii miaka tunaisherehekea leo. Ndugu wananchi, siwezi kuzungumzia hayo bila kuongelea swala la nishati. Zamani tunapozungumzia swala la umeme tulikuwa tunauona huko Dar es Salaam, sio Songwe. Leo vijiji 43, vijiji zaidi ya 39, umeme umeshafika na wananchi wanapata umeme huko vijijini. Ni kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu ya Songwe, lakini pia katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kwenye sekta ya kilimo, wilaya ya Songwe tumeendelea kuwa kinara kwenye zao la ufuta na tumbaku. Mwaka jana tulipata zaidi ya shilingi bilioni 28 kupitia mauzo ya ufuta kwenye stakabadhi ghalani. Haya yote yasingewezekana, ni kazi kubwa na nzuri iliyotengenezwa na serikali ya awamu ya sita kwenye eneo la uzalishaji pamoja na masoko, hivyo kupelekea halmashauri yetu kuendelea kuongoza kwenye eneo la zao la ufuta na tumbaku. Lakini kubwa kuliko yote, mkoa wetu wa Songwe umeendelea kuongoza kwenye eneo la uzalishaji wa chakula Tanzania, hususan wilaya yetu ya Songwe imeendelea kuongoza kimkoa katika eneo la uzalishaji wa chakula. Napozungumza chakula, mnaelewa ni mahindi au vyakula hivi vya nafaka. Haya yote yamewezekana kwa sababu ya serikali ya awamu ya sita ambayo imeendelea kutengeneza mazingira rafiki kwa wakulima wetu kupata mbolea za ruzuku na pembejeo nyingine za kilimo ambazo zimewasaidia kufanya uzalishaji wenye tija ambao umepelekea kupata chakula cha kutosha katika wilaya yetu, lakini katika mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Ndugu wananchi, baada ya kuyasema hayo mafanikio tuliyoyapata, zimefanyika kazi kubwa toka kuasisiwa kwa muungano. Wapo viongozi wetu wamefanya kazi kubwa kwa kila hatua. Tulikuwa na baba wa taifa na mzee Karume, wamefanya kazi kubwa sana ya kuunganisha taifa letu, lakini amefuatia mzee Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili, amefuatia Benjamin Mkapa, amefuatia Daktari Jakaya Mrisho Kikwete na Dr. John Pombe Magufuli. Leo tunaye mama. Zama zote hizo viongozi wetu wamejitahidi kutimiza majukumu yao. Kwa wale ambao wametangulia mbele za haki, tuwaombee huko waliko, Mungu awarehemu, Awape mapumziko mema, maana na sisi ipo siku tutaungana nao huko walikokwenda. Lakini pia ndugu zangu, naomba nitumie fursa hii kutoa pongezi kwa makundi mbalimbali yafuatayo siku ya leo. Moja, nimewashuhudia vijana hapa washairi wamezungumza sana kuhusu swala la mafanikio ya muungano na tuzidishe umakini kulinda muungano wetu. Walifika mahali wakasema huu muungano ukiondoka Tanzania itakuwa wapi? Naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wanafunzi wetu. Lakini pia kuna kikundi cha Konjera wameeleza kwa kina namna muungano ulivyoleta mabadiliko makubwa chanya katika taifa letu. Lakini imekuja pia kwaya ya Maweni Sekondari wameimba vizuri, ujumbe ni ule ule kuhakikisha kwamba tunaulinda muungano wetu kama dhahabu. Lakini kubwa kuliko yote, viongozi wangu wa dini wote waliozungumza, wachungaji wangu, shehe wangu, padri wangu, wote wameeleza mafanikio makubwa yaliyotokana na muungano. Naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana viongozi wetu wa dini kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya toka kuasisiwa kwa muungano wetu hadi leo tunaposherehekea miaka 60 ya kuasisiwa kwa muungano. Mmefanya kazi kubwa sana. Mimi naamini hakuna jambo linalowezekana chini ya jua bila kumtanguliza Mungu. Mmeendelea kuiombea serikali yetu awamu zote, hususan awamu hii. Mmeendelea kumwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wote. Ndio maana leo tunapozungumzia maendeleo katika wilaya yetu tumepiga hatua kubwa sana kwenye sekta zote, sekta ya kisiasa, sekta ya uchumi, lakini pia na sekta ya kijamii. Lakini mwisho, naomba niwapongeze sana viongozi wangu wa wilaya ambao kwa kweli tunaendelea kufanya kazi kwa kushirikiana. Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Philip Mulugo tumefanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja sasa, tunaenda mwaka wa pili. Nimeona jitihada zake, nimeona dhamira yake kwa wanasongwe, nimeona dhamira yake kwa serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimeiona dhamira yake kwa Chama cha Mapinduzi. Naomba pia nitumie fursa hii kumpongeza sana, kumshukuru sana kwa ushirikiano wake mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Songwe, mzee wangu Abraham Samila, ameendelea kuwa pamoja na serikali wakati wote kuhakikisha kwamba serikali inatimiza wajibu wake wa kupeleka huduma kwa wananchi wakati wote. Lakini pia niwapongeze waheshimiwa madiwani wote wa wilaya ya Songwe, wameendelea kuipa ofisi yangu ushirikiano wa kutosha. Ndio maana leo ninapoyazungumza mafanikio ya awamu ya sita nazungumza kwa ujasiri, kwa sababu ipo timu nyuma yangu ya viongozi ambao ni waheshimiwa madiwani wa wilaya ya Songwe ambao wanafanya kazi kubwa na kwa karibu na wananchi wa wilaya ya Songwe. Lakini mwisho, naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama shupavu, kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya katika wilaya ya Songwe na katika nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Nyinyi ni mashahidi, haijawahi kutokea kumpata rais mwanamama ndani ya miaka mitatu akafanya mapinduzi makubwa katika sekta zote ndani ya taifa letu. Kwa niaba ya wananchi wa Songwe, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nimpongeze, lakini mwisho nimwahidi kwamba Wanasongwe wamenituma, hawana cha kukupa, maana kama ni pesa unazo, kama ni vitu unavyo, kama ni busara unazo. Ahadi yao kwako ni uchaguzi huu wa mwaka 2024 na uchaguzi wa mwaka 2025, hakuna hata kura moja itakayopotea. Kura zote zitaenda kwa Daktari Samia Suluhu Hassan Madiwani wa CCM, wabunge wa CCM, wenye viti wa vitongoji na vijiji wa CCM. Daktari Samia oye! Daktari Samia oye! Muungano oye! Mwisho, naomba nitumie fursa hii kutoa rai kwenu. Tunalo jukumu kama wananchi wa wilaya ya Songwe, kila mmoja kwa nafasi yake kudumisha muungano, kila mmoja kwa nafasi yake kudumisha umoja, kila mmoja kwa nafasi yake kudumisha upendo. Kwa kufanya hivyo, nina matumaini makubwa kwamba umoja na mshikamano katika taifa letu, amani katika nchi yetu itaendelea kudumu zaidi ya miaka 60 mingine ijayo, ili hata watoto wetu, vitukuu vyetu na vilembwe vyetu viweze kuikuta amani tuliyoikuta sisi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.